We kumekucha guys, you can't believe this is Nyako. We kweli kuna wachawi. Sikizeni hapa.
You know, somehow we are still a family because we are born from one father, one mother. The things that happened on TikTok platform should not have happened. I regret to date. Those are things that cannot be taken back. What I wish most is peace with my family on TikTok platform. Yani tukutane like nothing ever happened between us. Siblings fight, siblings make up. If we cannot make up, we forgive each other na kila mtu aende tu njia yake peacefully. Guys, I need peace. I think I need peace. I just need peace in my life with my children. Yani God amenipunish ya kutosha. Hizo vitu nimeona sio za kawaida. I need peace. Everybody who felt they could not forgive me for whatever I said or I did, nawaomba put that sin, yani chukua hiyo dhambi nilikufanyia, weka kando, unisamehe. I really want peace in my life with my children. I have missed that peace. I have missed that peace. I need peace in my life so that I can be available for my children. My children, they need me and they almost lost me. So mimi ile nitaomba ni mnisamehe. Hiyo tu. Anybody mwenye amenishikilia grudge that cannot let it go, naomba uniachilie free tafadhali. There is no hata even David killed in the Bible, but God still forgave him. Mimi sijaua mtu, na kama niliua mtu without knowing, naomba mnisamehe. I need peace. I have cried for peace. I have slept sleepless nights. I have gone through hell and back. If somebody, kama kuna mtu amenifunga mahali, naomba unifungulie, uniachilie. I need my normal life back. That's it. Tuonaneni baadaye, guys.
Wow, guys. Oh my goodness, guys, that is very very sad. Kitu nataka kusema mi Nyako, I forgive you. Mi sina shida na wewe, hata vyenye uliongea mi hukuniongelesha vibaya, although I felt bad Nyako akiongelesha watu wengine vibaya, like watu wenye wako chini walikuwa wanapanda kwa life ya Nyako. Nyako anakuuliza, na umekuja kufanya nini hapa? Umezunguka TikTok yote ukaona hapa ndio utakuja. Anakushukisha na anakutukana matusi, my friend, eh? Matusi ingine anakutukana mpaka na wazazi wako. That was Nyako. Si tulimforgive, but guys, you never, you know what? Hii life, you will forgive someone but hatutawahi sahau. Tuna forgive but kusahau hatutawahi. Especially kama Nyako ataendelea kukaa TikTok. That means hatutawahi sahau. Each and every time unamuona, hata kama umemforgive, back your, eh? Unakumbuka kwa mind yako ile tabia ya Nyako, eh? Una address nani, eh? Na simu ya Tecno, matusi, yani nakwambia Nyako alikuwa na matusi Pro Max. Okay? Guys, mimi nilikuja kurealize ama kujua Nyako alipata kiburi. Unaona Nyako kuna time alikuwa mzuri tu, ile time watu walimjua, but kuna time yani alifika akakuwa na magifters wengi. Guys, until today, let me tell you, until today mtu mwenye awai pata gifts mingi TikTok ni Nyako. Hakuna mtu mwingine TikTok awai pata gift nyingi kama Nyako. Nyako alipendwa na watu, watu walimgift, my friend. Nyako tu alikuwa anaingia live hivi, my friend, anatoka na millions of money. Gift zenye amepewa pesa, akichange zile gift zenye amepewa to Kenyan money ni nini. Guys, I remember one day Nyako alienda like na 300 lions, na ujue lion moja ni 30,000 Kenyan shillings, okay? Alienda like na 300K. There is this jamaa anaitwa King Roso. King Roso alikuanga gifter, huwa anaishi Dubai, lakini hiyo time alikuwa ana gift sana. Yani alimpenda Nyako. Uwaiona mtu amekuja amekupenda na hakujui, alimpenda Nyako na kuambia akamgift. Kulikuwa na birthday party ya Nyako. Sasa acha hizo gift zenye alikuwa anapewa huko nyuma. Birthday party ya Nyako alipewa na King Roso 200 lion. King Roso akiwa peke yake. Birthday moja, okay? Alafu Hao watu wengine nao wakampatia like 100 lions. Nyako aligiftiwa. Mi sijawahi ona birthday kama hiyo. Watu walikuwa wanampenda. But Nyako aliingiwa na kiburi. Mnaona huo King Roso mwenye alimpatia kwa birthday moja, kuna gift mingi alikuanga anampea hizo sasa siku zingine. Huyo King Roso alikuja akamwambia Nyako, akamwongelesha tu vizuri sana. Si mnajua in this life kuna watu wenye wanaona pale mbele, okay? This King Roso alimkalisha Nyako chini mbele ya watu, na unajua huyu King Roso hata hakuwa anaongea sana because hakuwa anataka kujibizana na watu ama ile kuongeleshana vibaya na watu, yani alikuwa tu mtu mhumble. So akamkalisha chini Nyako akamwambia, Nyako, mimi Mungu amekupatia hii platform na hii platform ndio ikuje kuishi. Like watu wanaweza kuja saizi na waende, okay? Lakini kuna kitu yenye inaweza waeka hapa, maybe matusi itafanya mtu mwingine akuje hapa na akuchukie, lakini ukitafuta kitu yenye iko special unafanya na unafanya special from all other peoples, utaishi hapa kwa TikTok na watu wataendelea kukupenda, utaendelea ku earn na hii TikTok na utapata pesa mingi sana, okay? Na you get a lot of love. Kando sasa na matusi, ukuwe na kitu yenye unakuja maybe 2 days or 3 days per week unafanya. So Nyako akauliza sasa kitu kama gani? Kitu ya kwanza alimpea idea akamwambia, support those people who are in business, okay? You got a very very big platform. Support those people who are small businesses in Kenya. Mtu anakuja hapa anasema kitu yenye anauza na sisi tuko huku nje tunampromote. Si lazima ununue hiyo kitu akuletee kwako, but unaweza mpromote ununue ile kitu maybe ugift mtu mwingine. Aya, hey, Nyako na ile kiburi alikuwa nayo my friend, afanye kazi za takataka kama hiyo, na yeye anakuja tu pale kutukanana tu peke yake, inamwekea millions of money kwa account yake, hangefanya hiyo kazi. King Roso akamuongelesha tu vizuri tena akamwambia, Nyako please, kuwa na section, a special one yenye utakuwa unakuja hapa unaambia hawa watu chakula zenye unakulanga. Si mnajua Nyako ako tu na mwili mzuri, Size 8, ako na a very very nice body. So akamwambia waonyeshe maybe venye huwa unaenda gym, vitu zenye huwa unakula nini, na uwa inspire. Nyako matusi tu ilikuwa inamulipa, alafu mnamwambia hapo akuje aongelee mambo ya gym na hatukanani. My friend akakataa. Unajua Nyako ali end up mtu mwenye alimpatia millions and millions and millions of money kumtukana. Alimtukana King Roso. Imagine, out of nothing. Guys, acheni niwaambie. Watu wengine hata mtu kama anakusaidia na akikuarisha chini, my friend, kaa chini umsikize, behave. You have to listen to that person. Hata kama yule mtu anakusaidia, my friend, amekufikisha mahali, yani ni kama amekutoa hapa akakupeleka juu kabisa. Mahali hata wewe mwenyewe hata ungekaa pale 50 years ungejipata pale. Nyako aligiftiwa. Alipewa gift na this King Roso, lakini alimtukana kama mtoto wake. Kutoka hapo sasa venye King Roso alitoka, na watu magifters wakaona venye anatukanana nini nini, wakatoka wakatoka wakatoka. Nyako alitoka. Saa hizi ati life ya Nyako ukienda inakuanga na like 300 watu wenye wako pale wanamuona. That time ilikuwa inafika around 24. 24,000 watu wenye wako kwa live wanamwangalia akitukanana, akiongea vibaya, akizusha watu. Lakini saa hizi my friend, ndio huyo Nyako mwenye mmesikia, ndio nawaambia this is unbelievable. She have very very humbled herself na anaomba msamaha, anasema tafadhali mforgive. Guys, mimi I don't have problem. Sisi tumemforgive but hatutawahi sahau. We will never ever forget. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.